Kilichotokea hakina maelezo mengi, kwa sababu walijitambulisha kwamba wanafanya kazi TRA, na yule bwana akafunga vioo kwenye gari lake na kwamba ashuki, akatumia muda mwingi kuita wenzie aliyewaita, na akapiga kelele kwamba anatekwa. Mwisho wa siku kikatokea hiki kilichotokea. Kamishna General amezungumza hapa kwamba kuna watu wanatoka nyumbani wakiwa wamekwisha jipanga kwamba wao watatii sheria kwa shuruti. Mambo haya, Mheshimiwa Waziri, yatapatiwa majibu muda sio mrefu. Hasara hii haina mbadala, wala tuwezi kusema Bwana Amani atapata mbadala katika dunia hii, hakuna. Imeshapigwa hasara, ni hasara kubwa sana kwa taifa na kwa familia yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, miezi michache iliyopita, baada ya kugundua kuna watu wana arrogance sana, mimi nilipewa vyombo vya dola ambavyo viko advanced kidogo. Ukienda ile mitaa Kunduchi kule watakwambia. Niliwahi kuona kiburi cha waziwazi. Watu wa magendo wanamfuata polisi, wanasema utanifanya nini? Na polisi ameshika bunduki. Lakini nafikiri baada ya siku mbili, baada ya yule kijana kuonesha hiyo jeuri, alipata muda kwenda kusimulia wenzie, kwa sababu ifike wakati dola iheshimike, ifike wakati dola iwe na mipaka. Amani amefungua ukurasa mpya kwenye utawala wangu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na lazima huo ukurasa ujibu, na lazima huo ukurasa ulete mashahidi. Mimi pamoja na wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na TRA, lazima mwili wa Amani utaongea, lazima damu iliyomwagika itanena, lazima eneo lilikotokea tukio patasafishwa. Na nikisema patasafishwa, patasafishwa, wala msinihoji patasafishwaje, patasafishwa. Sijawahi kuwa kiongozi legelege hata siku moja kwenye masuala ya msingi. Siku zote huwa ni mtu wa kupenda maamuzi mazito. Kamishna General umezungumza hapa kwa uchungu sana kuhusiana na mambo mazuri tunayoweza kuifanyia familia yake. Lakini Kamishna General, mimi nina observation tofauti kidogo. Umeeleza mambo mazuri, lakini kesho na kesho kutwa, Kamishna, wewe unaweza usiwe kamishna wa TRA, akaingia mtu mwingine wa ajabu ajabu, hata sijue nini kiliwahi kutokea kwa familia ya Amani, akakatisha ile falsafa nzuri kabisa na njema uliyoiseti ya kuienzi na kuitunza familia ya Amani. Mimi naomba ukiridhia tufanye mambo machache. La kwanza, kwa watumishi wote wa TRA tulioko nchini Tanzania, tukitoa 10,000 10,000 tu inaweza kutusaidia kununua bondi za pale BOT, na pesa hizo wakawa wanazipata watoto na mshahara wa kudumu kwa si chini ya miaka 25.
Whether kamishna upo, whether kamishna haupo, watoto mshahara wao utaingia kwenye akaunti kadiri ya sheria mlivyoiseti. Inawezekana watumishi wakashiriki hata kaako 10,000 kumi, lakini pia zile rambirambi zingine Kamishna Jenerali ambazo pengine ulizikusudia na hata sisi pia wengine, ukaweka mfuko maalum kwa muda mfupi, zikapatikana pia fedha za kuanzia kwenye ununuzi wa bondi. Tukipata awamu ya kwanza hata milioni 50, tukaweka bondi, watoto wakaendelea kusoma katika milioni 50 kwenye bondi ya BOT, tutapata si chini ya 600,000 labda na 900,000 hivi, si chini ya 690,000 kila mwezi. Pesa hizo sio chache, zitatosha kujenga confidence kwanza, kujenga kujiamini kwa kizazi cha watoto wetu hawa ambao wanamtazama baba yao akiwa leo sandukuni. Tukifanya namna hiyo, Mheshimiwa Waziri na Kamishna General, kwanza tutakuwa tumeepusha mamigogoro ambayo wakati fulani huwa yanatokea yanayohusiana na masuala ya mirathi, lakini tutakuwa tumeimarisha nguvu kwa watoto kuiona kesho yao kwa uharaka zaidi. Poleni sana, najua mama mke umefiwa, lakini naomba niseme moja tu. Hata tungelia sana, tukamwaga machozi sana, Amani haamki tena. Kilichopo si kushughulika tena na Amani. Kilichopo si kushughulika tena na aliyenyamaza. Kilichopo ni kushughulika sasa na maisha mapya ya nini kifanyike baada ya kunyamaza kwa Amani. Tukienda kwa namna hiyo, kwanza mtakuwa tumemheshimu Mungu, lakini mbili, tutakuwa tumejipanga upya baada ya falsafa ya kifo kuchukua nafasi yake. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbinguni awape baraka sana.
KM Online TV.